Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Mmoja wa viongozi wa zamani wa Ukraine alisema mara moja kwamba Ukraine haikuwa Urusi. Dhana hii lazima itoweke milele. Ukraine hakika ni Urusi. Ukraine ni Urusi. Si maneno yangu, ni maneno ya Dmitry Medvedev. Ukraine hakika ni Urusi, bila kujali wanasiasa wa Ukraine wanasema nini. Hayo ni maneno ya naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, Dmitry Medvedev. Medvedev alibainisha kuwa haipaswi kuwa na majaribio zaidi ya kupuuza maoni ya umma ya Kirusi. Inaichukulia Ukraine na idadi ya watu wake kama sehemu ya ustaarabu wa Urusi. Urusi yote. Ikiwa Ukraine imeepuka mtego wa kijinga zaidi uliowekwa na Amerika na washirika wake ili kukabiliana na nchi yetu kwa usaidizi wa Ukraine na kutumia chombo hiki cha kupinga Urusi, kuipiga Urusi, kuitumia Ukraine kuipiga Urusi, mambo yanaweza kuwa tofauti, alisisitiza Dmitry Medvedev. Kulingana na naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, kama hakungekuwa na wezi wenye dhihaka, siasa za kinazi mamboleo, hao watu wasiokuwa na aibu katika uongozi wa Ukraine, historia ingeweza kwenda kwa njia tofauti. Lau viongozi wa Kiev wangetimiza masharti ya kweli ya makubaliano ya Minsk kwa wakati fulani, basi pengine kungekuwa hakuna haja ya operation maalum ya kijeshi kama rais wetu alivyozingatia, alisisitiza Dmitry Medvedev, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, Dmitry Medvedev, akisisitiza kwamba hakika Ukraine ni Urusi. Huwezi ukatenganisha Ukraine na Urusi.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.